Maandishi ili yawe tendo, lazima ujue kuishi kwa namna ile ambayo Bwana amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea kwa namna ambayo Bwana amekusudia, maneno yako yanakuwa halisi, maneno yako yanakuwa tendo, maneno yako yanakuwa nguvu. Anasema utauambia Yerusalemu utajengwa, utaambia Yuda utakaliwa na watu. Maanake kuna watu inawezekana wamekimbia kwenye maisha yako, kuna watu wamekimbia kwenye biashara yako. Lazima uelewe kwa biashara yako itakuwa na watu wengi, ofisi yako itakuwa na wateja wengi. Unachokitamka kwenye hiyo biashara yako ndicho kitakachotokea. Unachokitamka kwenye maisha yako, kazi ya Mungu ni kukamilisha. Asakata sasa, mimi ni Mungu ninayekamilisha maneno ya watumishi wangu. Nayo kazi ya Mungu, unaposimama kwa namna ya kwake anayekuagiza, unapokubali kuwa mfuasi wa kwake, yeye Mungu kazi yake ni kutimiliza unachokisema, ni kukikamilisha kinachotoka kwenye kinywa cha kwako. Haijalishi kuna watu wanaumia au hawaumii. Nisikilize kwa makini, maneno aliyoyatamka Eliya hayakuangalia kuna watu watakufa au hawatakufa. Alitamka kwa habari ya njaa na njaa ikatokea. Kazi ya Mungu ilikuwa kutimiliza. Alitamka kwa habari ya moto uwalambe watu, ukalilamba jeshi, hakuangalia kuwa kuna watu watakufa. Kwa sababu kazi ya Mungu ni kushika kile unachokisema. Utakaposhika anachokisema, yeye anashika unachokisema. Utakapokamilisha alichokisema, yeye anakamilisha utakachokitamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema hiyo juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Neema hiyo juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ndio maana nasema ninayekamilisha maneno ya watumishi wangu. Utamwambia Yerusalemu utakaliwa na watu. Maana kuna baadhi ya vitu ili utamke, ili vitokee, lazima ujue kuyaishi maagizo ya Mungu. Kama huwezi kuyaishi maagizo ya Mungu, wewe ni mshirika wa dini tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutakushangaa kesho ukigeuka ukatuambia wachawi. Hatutakushangaa. Hatutakushangaa kesho ukigeuka ukatuambia mafilimasoni hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatutakushangaa. Hatutakushangaa. Kwa nini? Kwa sababu unakiishi ambacho hakitakusaidia. Unakiishi ambacho hakitakuwa jibu lako. Unakiishi ambacho hakitakuwa tendo lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoacha maagizo ya Mungu, maana unaishi kwenye eneo ambalo halina majibu yako, halina ukamilifu wako, hakuna utimilifu wa maneno yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati tumalize kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 4 kabla sijaendelea. Kabla sijaanza, nilikwambia huko kwingine naweka msingi. Najaribu kukukumbusha. Kwa sababu unaweza ukafika wakati ukakuta kuna waganga, kuna wachawi, ukaanza kuogopa kulogwa, ukaanza kuogopa kutamkiwa maneno mabaya. Acha watamke wakione. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha wakusemee wakione. Wakati mwingine furahia wanapokusemea vibaya. Kwa sababu Mungu anasema anawahukumu wanaokuwazia mabaya, yeye atawarudia wenyewe. Kazi yako ni kujua tu, yeyote anayenitamkia mabaya anajiandae kufa, ananitamkia umasikini ajiandae kuwa kibarua wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Amen.
Sasa alipanda nini kwenye maisha yangu atavuna huo umasikini wake, atavuna hayo magonjwa. Kama alipanda kwangu atavuna huo ugonjwa wake. Ajiandae kuvuna. Kazi yako ni kumwamini Mungu ya kuwa neno lake ni hai, neno lake ni kweli, neno lake ni uzima wako, neno lako pekee ni mwisho wa maneno yote.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Danieli ile sura ya 3. Sura ya 3 mstari wa 28. Anasema Nebukadneza akasema, akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake. Nikaangalia, ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake. Mungu hamuokoi kila mtu. Unataka Mungu akuokoe kwenye mitego, unataka Mungu akuokoe kwenye umaskini, unataka Mungu akutoe kwenye laana, unataka Mungu akutoe kwenye uharibifu, Lazima ukubali kuwa mtumishi wake. Nisikilize, hakuna mtumishi wa ndani asiyemsikiliza bosi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona mtumishi wa ndani na jeuri hawezi kumsikiliza bosi wake, kuna shida hapo ndani. Kuna shida hapo ndani. Bosi lazima ajitathmini vizuri. Kwa nini? Inawezekana kuna kitu alichokifanya kinachomuunganisha kwa yeye, ndio maana anakuwa na jeuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Aidha mtu huyo ni mjumbe wa kuzimu, na ndio maana hawezi kumsikiliza bosi wake. Na ndio maana anazungumza hapa akasema, waliomtumaini Mungu wao alimtuma malaika wake ili kuweza kuwaokoa watumishi wa kwake. Mungu amwokoe kila mtu, hata kama wewe unaenda kanisani, usipoamua kuwa mtumishi wa Mungu, usipoamua kuwa mtumishi wa Mungu, unaweza ukapita kwenye mateso na Mungu anakuangalia. Na ndio maana nilikueleza mara nyingi, nazungumza kwa habari ya wana wa Israeli waliokufa Mungu akiwa anaona, walioteswa na magonjwa na Mungu akiwa anatazama, yuko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nikwambia mimi ukija kwangu sikuombei tu kwa sababu unataka maombi. Kama umeokoka muda mrefu uko hapa ndani, lazima nijue tatizo nini. Kwa sababu Mungu amesema yeye ni adui wa adui zako, na vita si juu yako bali ni juu yake. Lakini anasema yote anayekuwazia mabaya yatamrudia. Watu wale yamekufikaje? Kuna vitu lazima nimuulize Mungu kwanza ndio nikuombee. Inaweza kumwombea kwa haraka ni yule ambaye hajaokoka, hajaijua kweli. Lakini wewe unayejua kweli, lazima kwanza nitafute sababu ya hayo unayopitia yameanzia wapi. Unaweza ukawa wewe ndio chanzo cha matatizo. Wewe unatembea na kinyesi unafikiri nzi hawatakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea na uchafu unafikiri chawa hawatakupata. Na ndio maana mmoja wa Kristo wako ili uweze kuwa thabiti, lazima ukubali kuwa mtumwa wa Bwana, kuyasikia maneno ya Bwana na kuyaishi, kuyasikia maneno ya Bwana na kuyatenda, kuyasikia maneno ya Bwana na kuyafanya kuwa ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapopokea maagizo yanayotoka kwa Mungu, lazima ujue kuyaishi, lazima ujue kuyatenda. Kama huwezi kuyatenda, wewe sio mtumishi wa Mungu, sio mtumishi wa Mungu. Kwa sababu mtumishi siku zote anasikiliza kutoka kwa bwana wake. Mtumishi siku zote anasikiliza kutoka kwa bosi wake. Sasa kama huwezi kufuata kile ambacho bosi wako anasema, sio mtumishi wa Mungu. Na ndio maana kuna watu wengi wapo makanisani wanafikiri ni watumishi wa Mungu, sio watumishi wa Mungu. Nisikilize. Na ndio maana Yesu anasema siku ile mtaniambia tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya hiki kwa jina lako. Nitasema ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi. Kwani hao hawakuwa watumishi wa Bwana, walikuwa watumishi wa matumbo yao, walikuwa watumishi wa shibe yao, walikuwa watumishi wa familia zao. Hawakumtumikia Bwana, hata kama walitumia neno la Bwana, hata kama walitumia jina la Bwana, lakini hawakuwa watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nafasi yako ya Ukristo wako haipimwi kwa wewe kwenda kanisani, kwa wewe kuhubiri Injili, inapimwa kwa matendo yako. Unaweza kukiishi kile ambacho Mungu anasema, unaweza kutembea kwa kiwango ambacho Mungu anaagiza. Kama huwezi kutembea kwa kiwango ambacho Mungu anaagiza, upo katikati ya watumishi, wewe sio mtumishi. Upo katikati ya watumishi, lakini wewe sio mtumishi. Na ndio maana wana wa Mungu, utii ni muhimu. Kulitii neno la Mungu ni muhimu kuliko kitu kingine unachokijua wewe. Kwa sababu kuna mambo unayotamani yatokee kwenye maisha yako hayawezi kutokea kama huwezi kuliishi neno la Bwana, kama huwezi kuyaishi maagizo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na ndio maana moja ya kipimo cha Wakristo wako tunaangalia utii na unyenyekevu. Unaweza kufanya kile ambacho Mungu amekuagiza.
Kisa. Na ndio maana nilikuwa naangalia vitu vingine nikaa nacheka na kucheka. Kuna mtu mwingine alipewa fomu amerudi na fomu tu. Haina hata jina lake. Yaani yeye amekataa kutumika. Alafu hana mtu hata mmoja huko mtaani. Alafu nasema wewe mtumishi wa Mungu, wadanganye wengine. Unatumika kwa nani? Ukiwa peke yako nyumbani kwako na tumbo lako. Unatumika ukiwa kwa nani? Kwenye tumbo lako au kwa nani? Nasema hivi sikuogopi ili ubadilike. Kama huwezi kubadilika, Mungu umuoni na kueleza ukweli. Kwa sababu Mungu yeyote asienda kwa taratibu kwa maagizo ya Mungu, manake yu kinyume cha Mungu. Anapingana na kusudi la Mungu. Anapingana na maagizo ya Mungu kwa matendo. Imani sio na matendo imekufa. Kama imani sio na matendo imekufa, maana yake tuko na mtu aliyekufa. Umekufa japo upo. Na ndio maana hauna mtu wa pembeni yako. Hauna mtu wa pembeni yako. Hata kama unaona maneno ni makali, lakini ndio hivyo hivyo nasema. Ili ukamwe jipo, hata ijalishe mtu anasema panauma au hapauma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekufa ila hujui kama umekufa. Utajifariji kwa watu kwa unaye Mungu, lakini hauna Mungu. Utajifariji kwa watu wako unamwabudu Bwana, lakini humwabudu Bwana. Na ndio maana kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo. Na ndio maana maandiko yanasema usipokuwa mwaminifu kwa madogo, huwezi kuwa mwaminifu katika makubwa. Usitegemee Mungu atakuamini kwa vikubwa. Na ndio maana unaweza ukawa ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa mimi ni Mungu ninayekamilisha maneno ya watumishi wangu. Watumishi watumika katika nini kama hauna mtu hata mmoja unaweza kumwendelea? Mwambie Yesu anakupenda. Unganika kwenye neema hii. Maana imeandikwa, ilipo sadaka ya mtu ndipo na roho yake itakapokuwepo. Inawezekana haupo pale kanisani, lakini mahali ambapo Mungu atakuwepo na roho yako itakuwepo. Na roho yako itakuwepo hapo. Unaweza ukapata shida leo, lakini hii inaweza ikakuokoa. Angalia Dorcas alitoa sadaka, sadaka yake aliyotoa ilimuokoa siku anayokufa. Kumbuka namna yako ya kutembea, namna yako ya kuishi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, ndiyo Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego aliyemtuma malaika wake kuokoa watumishi wa kwake. Mungu amuokoe kila mtu. Wewe jiite tu Mkristo, ni rahisi kujiita Mkristo, lakini kama huwezi kumtumikia Mungu kwa matendo, usitegemee kuyaona matendo ya Mungu. Usitegemee kuyaona matendo ya Mungu. Na ndio maana mara nyingi nakwambia, ninachokwambia na mimi ndicho ninachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kukwambia kitu ambacho mimi sikifanya. Lazima na mimi nitoke. Nikutane na ugumu unaokutana nao huko. Nikutane na maneno unayokutana nayo huko. Nikutane na kejeli ambazo watakukejeli na wewe huko. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Angalia kitu kingine anachozungumza. Anasema watumishi wake waliomtumaini. Unamtumaini nani? Kwa sababu lazima uwe na tumaini kwa Mungu. Kumbuka hawa kina Daniel hawa kwenye ile sura ya kwanza waliweza kuwa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Hawakuwa zaidi ya waganga na wachawi. Kwa nini? Kwa sababu walimtumaini Mungu wao. Na ndio maana walikataa chakula cha mfalme. Walikataa chakula cha mfalme hata kama mfalme ameandaa chakula. Walimuona Mungu wao ni zaidi. Alichonacho Mungu wao ni bora kuliko alichonacho mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kanisa ifike wakati maneno unayosikia kutoka kwa Mungu uyaone kuwa bora kuliko maneno unayosikia mahali pengine popote. Kama hujawa hivyo, utapoteza muda. Tutakuhubiriana hapa, tutaondoka, tutamaliza. Mwisho wa siku hakuna maisha ya mtu yanayobadilika. Hakuna maisha ya mtu yanayobadilika. Mtaanza kukamatana uchawi. Kama wewe kaangalia, nenda kachunguze familia ambazo zina mtu mmoja ameinuka kidogo kimaisha, ndio anayemwonaga mchawi. Akifa mtu anamuona yeye ndio anayewaloga. Akifilisika mtu anasema fulani anatumia nyota yetu, na wewe kutumia ya kwake, amekukatalia nani?
Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani nakwambia vitu ambavyo vitakupatia nguvu inayotawala juu ya wachawi na juu ya waganga. Na kama nikikuchekea tu nikikwambia mwanangu, jitahidi, jitahidi, kibadilika kidogo kidogo. Huwezi kubadilika kwa siku moja, utakufa huku na kuona. Utakufa huku na kuona. Na mimi sitaki kudaiwa damu ya mtu. Sitaki kudaiwa damu ya mtu. Na ndio maana nakueleza ukweli. Ukiona huwezi kufanya chochote kwa ajili ya Mungu, maana yake umekufa. Kwa sababu aliye kaburini hawezi kufanya chochote kwa ajili ya Mungu. Kwa tafsiri ya roho umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwa tafsiri ya mwilini uko hai. Ndio maana nikutolea mfano kwenye kile kitabu cha Luka, yule jamaa anamwambia naomba ruhusa nikamzike babangu. Akamwambia Yesu, anamwambia waache wafu wazike wafu wao. Maana kuna wafu wanaotembea. Ndio maana hata ndani ya kanisa ukiona mtu afanye chochote kafa. Ila ni mfu anayetembea. Ni mfu anayetembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia ukweli, mimi sio mchungaji wa mshahara. Nina nguvu bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isije kafika wakati ukasema ndahama kanisani, sasa utamtisha nani? Mimi huyo au je? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mimi Mungu alinikuta niko kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima nikueleze ukweli, kama huwezi kufanya cha Mungu umekufa, hata kama unatembea. Hata kama unatembea umekufa. Hata kama unajiona uko hai. Okay, lakini tafsiri ya roho umekufa. Okay, twende pale mstari wa 29 anasema, basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu wa kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya Mungu, ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa kuwa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Angalia, hao walitawala mahali ambapo waliomshauri mfalme kutengeneza hiyo sanamu kwa ajili ya kuwaua, kwa ajili ya kuangamiza. Hao ndio waliokuwa mabosi zao, walioikataa ile amri. Bwana Yesu asifiwe. Walioyakataa yale maagizo, hao ndio waliokuwa wakuu wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kanuni ya Mungu ni kugeuza maneno uliyotamkiwa. Kanuni ya Mungu ni kuyabatilisha maneno uliyosemewa vibaya. Waliosema uwe masikini wanakuwa wafanyakazi wako. Waliosema ufe wanakufa wao. Waliosema unyamaze watanyamaza wao. Neema hiyo iwe kwako kwa jina la Yesu. Neema hiyo iwe kwako kwa jina la Yesu. Ndio maana wanaokuroga wanajiroga, wanaokulaani wanajilani. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako ukitaka njia yako ifunguke, jua kuyaishi yanayotoka kwa Bwana, njia yako itakuwa inafunguka. Na ndio maana kadri walivyowatengenezea vikwazo ndivyo walivyowasogeza mbele, kadri walivyowatengenezea mbinu za kuangamiza ndivyo walivyowatengenezea namna ya kuwa mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliyeshika maagizo ya Bwana kwake hakuna kizuizi. Na ndio maana kadri wanavyoweka vizuizi, kadri wanavyoweka mapingamizi, ndio wanavyowaweka mbele. Usikilize, Mungu amekusudia uwe mbele. Usiogope vita iliyo mbele yako, usiogope chuki iliyo mbele yako, usiogope maneno wanayokunenea, usiogope mbinu wanazokutengenezea. Ni kwa ajili ya kukufikisha mahali ambapo Bwana alikuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo tunaona Yusufu kadri anavyotengenezewa mbinu ndivyo anavyosogeza kwenye kiti chake. Walikuwa wanamsogeza kwa hila zao, walikuwa wanamsogeza kwa chuki zao, walikuwa wanamsogeza kukamilisha ile ahadi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kanisa, jiamini, acha woga, acha woga, mwamini Mungu.
Kwa sababu mabaya wanayokusemea ni kwa ajili ya kwenda kukamilisha kile ambacho Mungu amekuandalia. Na ndio maana kadri walivyosema Yesu ni Beelzebuli, ndivyo alivyosonga mbele, ndivyo alivyoendelea kuwa imara, hadi walivyomtuhumu Yusufu ya kuwa ni mwota ndoto wanamuuza, walikuwa wanampeleka kwenye kiti chake. Walipompeleka gerezani, walikuwa wanamsogeza karibu na ikulu. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu hakusogezwa karibu na ikulu kwa mema, kwa mabaya aliyokutana nayo, kwa shida aliyokutana nazo. Hawa akina Daniel, akina Shadraka walisogezwa kwenye nafasi ya ukoo kwa kutengenezewa mabaya. Hawakuwa wanatengenezewa mema, walitengenezewa mabaya. Yale mabaya yalikuwa lango lao, yale mabaya yalikuwa njia yao. Bwana ageuze siku ya leo katika jina la Yesu. Kila baya iliyokusudia leo kwenye maisha yako ukawe njia ya kuinuliwa kwako, ukawe njia ya kufanikiwa kwako, ikawe njia ya kukubalika kwako, ikawe njia ya kuaminiwa kwa Mungu wako, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Amen.
Angalia hapa, mfalme anatoa amri ya kuwa mtu yeyote atakayesema neno lolote lisilopasa juu ya Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego atakatwa vipande vipande. Walikuwa wanatengeneza mazingira ya wao kupewa amri ya kumtii Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, ya wao kupewa maagizo, lakini walitengeneza kwa nini? Kwa hila. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana wakati mwingine usiogope hila unazotengenezewa, usiogope mizengo unayotengenezewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sehemu ya kwako.
Amen.
Umaarufu wa fundi upo kwenye nguo iliyochanwa chanwa vipande vipande. Umaarufu wa fundi upo kwenye gari mbovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umaarufu wa Mkristo aliyeokoka sawasawa upo kwa wagonjwa wenye shida mbalimbali, wenye mateso. Ndio uko umaridadi wa Mungu wako. Umaridadi wa Mungu wako haupatikani kwenye starehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivi ni vitu ambavyo nilitaka ujikumbushe navyo, kwa sababu utaenda kama mlokole, utanung'unika wakikutengenezea mabaya. Wakati mwingine shangilieni. Yesu anasema yatakapotokea haya, watakapowanenea haya, furahini na kushangilia. Leo hakuna mpendwa akisemwa vibaya anayeshangilia. Hakuna mpendwa akitukanwa anayefurahia. Hajui hata kama maandiko yanatimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko hayatimizwi kwa mazuri, yanatimizwa kwa sura mbaya inayoleta mazuri. Kama uelewi, Yesu alitabiriwa kuwa atazaliwa, atawaokoa Israeli, lakini kaangalia ukamilifu wake, anatemewa mate na kuambiwa pepo, lakini na kupigwa kwa mawe na kutukanwa na kukataliwa na wakuu wa makuhani, ambao kwa akili za kibinadamu alikuwa ndio watu ambao hawakuweza kumpokea. Mafarisayo na Masadukayo, hao Mafarisayo na Masadukayo leo tunazungumza manake wachungaji. Kwa wakati ule ndio walikuwa wachungaji, ambao ndio walikuwa watu wa kumpokea, ndio walikuwa watu wa kwanza kumkataa. Ukamilifu wa ahadi za Mungu kwenye maisha yako haupiti kwenye mambo mazuri, unapita kwenye mambo makuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijua hayo wala hutapata shida. Kichwa cha somo: uzima ulio katika Kristo Yesu. Uzima ulio katika Kristo Yesu. Nataka niweke msingi. Tuna mwenzetu mmoja anafanya mkutano wake pale ng'ambo, alianza Ijumaa, hivi nilisahau. Tunatakiwa kwenda kwenye ule mkutano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yupo kwenye umoja wetu wa makuhani Kihesa. Kwa hiyo huwa tunatembelea kila mwenzetu anapofanya semina na anapofanya mkutano, tulitengeneza kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wale mtakaokuwa na nafasi baada ya ibada hii, ni vizuri tukafika pale tukashangilia, kwa sababu hizo siku mbili hatujahudhuria. Mwenyewe nilijisahau, ndio maana sikuwatangazia hata kuwatangazia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anafanyia hapo ng'ambo majengo mapya Maisha Plus hapo. Kwa hiyo yuko pale njiani. Sijui amejenga jukwaa au hajajenga, mimi sijui.
Lakini unatakiwa ufike pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tutakapofanya na sisi semina, usije ukashangaa kuna sura ngeni hapa za pastors wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tupo kwenye hiyo. Kwa hiyo hakikisha unafika, unashangilia na wewe kidogo pale, unashiriki zile baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzima ulio katika Kristo Yesu. Nitaanzia kitabu cha Mithali sura ile ya 3. Au njia ya uzima ulio katika Kristo Yesu. Kwa sababu kuna vitu unaweza ukavitamani vilio kwa Kristo, lakini kuna namna yake ya kuweza kuvipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna namna yake ya kuweza kuvipata, kwa sababu unaweza ukatamani uzima ulio katika Kristo Yesu, lakini usijue namna ya kuweza kupokea. Na unaweza kutamani kuwa zaidi ya waganga na wachawi, usijue namna ya kuweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitaanzia ule mstari wa sura ya 3 mstari wa kwanza, anasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Angalia kitu anachosema. Mwanangu, uzishike sheria zangu na maneno yangu, maana zita, sio nita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi sheria za Mungu zinatembea na uzima. Kwa hiyo kuna vitu usipozifuata umeachana na uzima wako. Utaanza kutafuta mchawi, lakini mchawi hayupo. Kwa nini? Kwa sababu umeacha kinachotembea na uzima. Na ndio maana sema mwanangu, usishike sheria. Ishike sheria, usishike. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku. Ngoja nikuombee uishi miaka mingi, usife haraka. Kuna vitu vinavyotembea na miaka. Anasema zitakuongezea. Hizo amri za Mungu zimebeba siku, zimebeba miaka. Hiyo miaka unayojua wewe ipo, imefungwa kwenye sheria za Bwana, imefungwa kwenye amri za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni njia. Unataka kuishi maisha marefu, unataka kuishi siku nyingi, lazima ujue kuziishi amri za Bwana. Huwezi kuziishi amri za Bwana umezikataa siku zako. Umezikataa siku zako. Na hiki ndicho ambacho kinatokea kwa shida ni hii, mtu anazikataa sheria za Bwana au amri za Bwana. Na ndio maana sema maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Miaka iliyobeba uzima, maana yake miaka ya uzima. Kuna miaka ambayo ndani yake haina uzima. Kuna miaka ambayo ndani yake imebeba mateso. Kuna miaka ambayo ndani yake imebeba huzuni. Kuna miaka ambayo ndani yake imebeba umasikini. Kuna miaka ambayo ndani yake imebeba laana. Anasema na miaka ya uzima na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoziacha amri za Bwana, maana umeikubali miaka ambayo haina uzima lakini haina amani. Unaishi maisha ya afadhali ya jana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa umeolewa, unaanza kukumbuka maisha ya kwa baba yako na mama yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unasema kule Bwana ulikuwa sipati shida hii, nilikuwa sipati matatizo haya. Unaanza kukumbuka maisha kwa wazazi wako. Kwa nini umeiacha miaka yako iliyobeba uzima wako na amani yako? Iliyobeba uzima wako na amani yako. Na ndio maana nasema na miaka ya amani na uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unachotakiwa kujua ni amri za Bwana na sheria za Bwana zimebeba siku na miaka, iliyobeba uzima, iliyobeba amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kubadilisha kwenye hilo eneo kama huwezi kuzishika sheria za Bwana na amri za Bwana. Sheria za Bwana na amri za Bwana zimebeba miaka yenye uzima na amani na siku nyingi za Wakristo. Na siku nyingi za Wakristo. Na ndio maana ukishakuwa na watoto wakaidi, ukishakuwa na watoto wasio watiifu, Jiandae, unaishi kwa akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwa siku itatokea utaitwa kwenda kuzika akiwa kijana. Kwa nini? Kwa sababu ameikataa miaka yenye uzima, ameikubali miaka yenye mauti. Ameikataa miaka yenye uzima, ameikubali miaka yenye mauti. Ndio maana anasema zishike ukaziishi, maana zitakuongezea wingi wa siku. Maanake zinaondoa zile siku mbaya. Hizi sheria na amri za Bwana huwa zinaziondoa zile siku chache, zinaleta siku zinakuwa nyingi. Maanake siku zako zinazaliwa zingine. Maanake ili siku zako za kuishi zizaliwe zingine zinazovuka miaka ya baba zako, zinazovuka viwango za miaka walivyoishi wazee wako. Lazima ujue kuzishika amri za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi kuzishika. Kuna shida kwenye hilo eneo. Kuna shida kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utaanza kulaumu baba huwa aniombei. Kuna vitu vingine hakupatii babako. Kwa sababu unaweza ukaona mwingine hata wazee wake hawaheshimu kesi hawakusoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli nao waheshimu baba na mama wapate miaka mingi na heri duniani, sio mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kwenye mbingu za Mungu kwako kuna heri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Angalia kitu kingine anachokisema. Anasema rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, viandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Angalia, rehema na kweli zisiondoke. Hizi ni njia ambazo zitakupatia kile kilichoko ndani ya Yesu Kristo. Rehema na kweli zisiondoke. Watu wengi wamechagua kuwa waongo sana, lakini ukweli mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana nasema zisifarakane nawe, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Akili za Mungu nzuri, maana yake kama kuna neno akili nzuri, maana yake kuna akili mbaya. Ukiona huwezi kuishi maagizo ya Mungu, umechagua akili mbaya ambayo haiwezi kukusaidia. Umechagua akili mbaya ambayo haiwezi kukuongoza. Umechagua akili mbaya itakayokutukanisha. Umechagua akili mbaya ambayo haikubaliki na watu. Na ndio maana sema ndipo utakapokubalika mbele za watu na mbele za Mungu. Maana kuna aina ya akili inayokufanya ukubaliki kwa Mungu na kwa wanadamu. Si kila akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka nimesema naweka msingi. Naweka msingi tu. Naweka tu msingi. Angalia mstari wa 4 anasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na wanadamu. Mstari wa 5 anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mstari wa 6 anasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Katika njia zako zote mkiri Bwana ili ayanyoshe mapito yako. Kwa hiyo usitegemee akili zako zinaweza kunyosha unachotaka kinyoke. Na ndio maana maandiko, ndio maana mara nyingi nasema usipende kuzitumia akili kwenye neno la Mungu. Usitumie akili yako. Acha akili ya Mungu ikuongoze. Kwa sababu neno la Mungu ni akili za Mungu. Kwa kuwa neno la Mungu ni akili za Mungu, acha akili za Mungu zikuongoze. Ukitumia akili za kwako utafeli. Ukitumia akili za kwako utashindwa. Huwezi kupata uzima ulio katika Kristo Yesu, kwa sababu uzima ulio katika Kristo Yesu unapatikana ndani ya maagizo na amri zake na sheria za kwake. Umeziacha hizo sheria, kuna vitu huwezi kuvipata.
Kuna vitu huwezi kuvipata. Utalitukanisha kanisa au utaitukanisha kazi ya Mungu, kwa sababu kanisa ni wewe. Ila ili usitukanishe kazi ya Mungu, lazima ujue kuyaishi maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ili watu wasijiulize hivi fulani ameokoka.
Amen.
Hakikisha unaziishi sheria za Mungu na amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii itakupatia kibali kwao, lakini itakupatia akili nzuri, akili nzuri, neno nzuri, maana kuna akili mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unaishangaa mtu kila anachofanya watu wanamkosoa, kila anachosema watu wanamkosoa, wanakibeza. Ni akili anazozitumia kusema anachokisema, ni akili anazozitumia kufanya anachokifanya. Unatumia akili zipi? Unatumia akili zipi kwenye nafasi yako? Kwa sababu mambo mengi yanayoshindikana tumeweka sana akili zetu. Nisikilize, ukienda kiroho, kwa kanuni za rohoni, kanuni za rohoni, uongo ni kuongeza chochote kwenye neno la Mungu au kupunguza chochote kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoanza kuweka vya kwako kwenye maagizo ya Mungu, unaweka kisicho kweli, kwa sababu kweli ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoingiza akili zako, unaingiza yasiyo kweli na unafanya isiwe kweli hicho ulichokisema, unafanya isiwe kweli hicho unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kuishi na uzima ulio katika Kristo Yesu kama huwezi kufanya yale ambayo Mungu anasema. Fungua Biblia yako Kumbukumbu la Torati sura 30. Kumbukumbu la Torati sura 30. Inaotaka uangalie kuanzia ule mstari wa 15, lakini nataka tuanzie mstari wa 11 ndio utanielewa vizuri. Anasema hivi: kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni, hata useme ni nani atakayenipandia mbinguni, akatuletee, aje atuambie, tusikie, tupate kufanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie, tusikie, tupate kufanya. Mstari wa 18 anasema, lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa cha moyo wako upate kulifanya. Angalia, lakini neno li karibu nawe, li katika kinywa cha moyo wako upate kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya maagizo ya Mungu sio mazito, ni hiari. Ni wewe kukubali kushuka au kunyenyekea na kufanya. Kama huwezi kufanya, huwezi kutembea na uzima ulio katika Kristo Yesu. Kwa sababu maandiko ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, wanasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Unachotaka kifanyike kilichopo kwa Bwana, lazima utembee na neno lake. Na ndio maana huyu neno alipokuwa kwa Mungu, chochote kilifanyika. Kwa nini? Kwa nini kilifanyika? Kwa sababu alikuwa kwa Bwana. Ndio maana unapokuwa na lile neno la Bwana, unakusudia kufanya chochote kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima neno li karibu.
Upate kulifanya, wala haliko mbali. Ndio maana kwenye hili eneo usiongezee akili zako kwenye na maagizo ya Mungu. Ukiona Mungu amesema fanya hiki, wewe fanya. Nilikwambia kama sio dhambi kwako fanya. Kama sio dhambi fanya. Kataa mambo ambayo ni dhambi yanapingana na Mungu. Lakini kama ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana fanya. Liishi hilo neno ambalo liko karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tena liko ndani kwenye kinywa na kwenye moyo.
Amen.
Linapokuja linakaa kwenye kinywa, linakaa kwenye moyo. Kwa ajili ya nini? Kuleta ukamilifu wa ahadi za Mungu. Lipo kwa ajili ya kutimiza. Angalia kitu kingine. 15 niposema. Angalia sana. Anasema angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Haya maagizo aliyokuwa anawapatia, ndani yake kulikuwa kuna uzima na kulikuwa kuna mema. Unapolisikia neno la Mungu limebeba uzima, limebeba na mema yako. Yale mema unayotamani yatokee kwa familia yako yamefungwa ndani ya neno. Yale mema unayotaka yatokee kwenye elimu yako yamefungwa ndani ya neno. Yale mema unayotaka yatokee kwenye biashara yako yamefungwa ndani ya neno. Yale mema unayotaka yatokee kwenye ndoa yako yamefungwa ndani ya neno, hayako nje ya neno. Na ndio maana anasema nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema. Kazi yako ni namna yako ya kuangalia, ni namna yako ya kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana anasema angalia, nimeweka leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Mabaya ni kutokutii, ni kutokufanya. Ukiona mtu ndani yake hana utiifu, maana kuna mabaya anatembea. Kuna mabaya anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na kitu kinanijia hapo, sitamani kusema.
Amen.
Sitamani kusema. Kuna mtu mmoja yuko miongoni mwenu. Yeye amekuwa akitafuta udhaifu wa wengine kwa watu wengine wanachokijua. Amekuwa akitafuta namna ya kuwapeleleza wengine kwa habari ya maisha ya huyu, kwa habari ya maisha ya yule, maisha ya yule. Hatafuti namna gani yeye atasimama na Mungu. Jihadhari sana. Sitaki nimseme, lakini yuko miongoni mwenu. Yuko miongoni mwenu. Yuko miongoni mwenu. Kwa hiyo lazima uwe makini sana, kwa sababu kilichoko kwake anachokifanya sio cha Mungu, japo amejiweka kwenye kivuli cha Mungu, lakini anachokifanya sio cha Mungu. Angalia mbele tunakoenda, kitakachotokea. Kwa usipokaa sawa sawa kwenye nafasi ya kwako, unakwenda kuvunjika vipande vipande. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nimekwambia tu ili uwe makini. Na ndio maana si kila simu unayopigiwa lazima ujiseme yote. Mengine sema mimi sielewi. Mimi sijui nani, lakini mimi nakueleza ukweli kwa sababu naelewa kinachoendelea. Utavunjika vipande vipande, sio kwa sababu unatakiwa kuanguka, kwa sababu kuna maneno uliyasikiliza kitakubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha leo nimekwambia kwa muundo huo, sitaki nikutobolee. Lakini elewa, mwenye akili atumie akili zake. Anayependa kusikia asikie. Okay.
Akasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, mauti na mabaya. Anasema kwa hivi nikuagizavyo leo, kwa hivi ninavyokuagiza, kile ambacho Mungu amekuagiza kimebeba uzima na mema. Na ndio maana baadhi ya mema, ndio maana nimekuambia kichwa ya somo, uzima ulio katika Kristo Yesu, kwa sababu kuna baadhi ya mambo huwezi kukutana nayo, na ndio maana kile ambacho Mungu anakuagiza kinatembea na uzima, kinatembea na mema. Umeacha hicho, umeacha uzima wako, umeacha hicho, umeacha mema yako. Hausiseme kuna uchawi, nilishakwambia hapa ndani hakuna anayeweza kurogeka. Usianze kusema kuna waganga hapa ndani hakuna anayeweza kurogeka. Labda wao umepita kwenye njia yao, umeishi mawazo yao, umeishi mipango yao. Usianze kusema nimerogwa. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeokoka harogeki, aliyeokoka halaaniwi. Wanajilani wanaokulaani, wanajiroga wanaokuroga. Bwana Yesu asifiwe. Usikilize, ndio maana tuliona kwenye Hesabu sura ya 21 maandiko anasema mfalme akatuma wakuu wake waliobeba ujira wa waganga na wachawi. Manake walijaribu kuwaroga Israeli hao waganga na wachawi, wakakuta ni mijamaa isiyorogeka. Bwana Yesu asifiwe. Walijaribu kuwadhoofisha ili wawapige, wakashangaa mijamaa ili mishujaa. Ndio maana tukiangalia hata kwenye Danieli sura ya kwanza, hao waganga na wachawi walikuwa dhaifu mbele yao. Ndio maana nilikwambia waganga na wachawi wao kwako ni dhaifu. Usije ukafikiri kuna anayekuweza, usije ukafikiri kuna mwenye nguvu kama wewe. Ishi neno la Bwana, ishi kweli ya Bwana. Hii kweli ni uzima wako, hii kweli ni amani yako, hii kweli ni uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii kweli ni mema yako. Unatamani kuyaona mema kwenye maisha yako, liishi neno la Bwana. Huwezi kuliishi neno la Bwana umekataa mema. Umekataa mema, utaanza kutafuta wachawi. Hii kwamba aliyeko humu ndani si yeye, sio wa kulogwa. Ukiona kalogwa ni yeye kachagua namna yake ya kuchagua, kwa sababu level ambayo Mungu ametuweka sio ya kupambana na vichawi hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu nafasi aliyotupatia sio nafasi ya kushindana na hawa. Hawa ni wapuuzi tu, wako unakatisha katikati yao. Na ndio maana walipotengeneza nyoka, wakati Musa ameachilia fimbo na wao wakaachilia zile fimbo zao zikawa nyoka, zile fimbo zao zilimezwa. Na zilimezwa na hawakumdai yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Zilimezwa na hawakumdhuru yeyote. Licha kuwa zimemezwa, ile fimbo haikudhurika. Ile nyoka aliwa Musa hakudhurika kwa kuwameza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wachawi watamezwa, watakuweza, watamezwa, wataonekana. Haijalishi wameleta nini kwenye maisha yako, ila walichokileta kitamezwa. Hawataona kuna mgonjwa, hawataona kuna anayekufa, hawataona kuna anayelia. Bwana Yesu asifiwe. Acha walete wanachokileta, acha wasogeze wanachosogeza, lakini ninachotaka uelewe, hakina madhara kwako. Kazi yako liishi neno la Bwana. Haijalishi walikutegea kwenye njia panda, haijalishi walikutegea kwenye njia kuu, haijalishi walikupatia kwenye chakula. Maandiko anasema utakula cha kufisha, nacho hakitakudhuru. Kwako wewe hakuna madhara, kwako wewe hakuna madhara. Neema hiyo iwe juu yako, neema hiyo iwe juu yako, neema hiyo iwe ndani mwako kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mkristo anayesimama katika kweli hailingani na hao walioko nje. Wewe ni zaidi yao. Kanisa unachotakiwa kujua, wewe ni zaidi yao. Mnafanana miguu kwa sababu wanatembea kama wewe, mnafanana kwa sababu wana macho kama wewe, lakini tunapokaa rohoni hawalingani na wewe. Haijalishi ni wachawi, haijalishi ni waganga, haijalishi ni wafunga majini, wewe ni zaidi yao, wewe ni zaidi yao, wewe ni zaidi yao. Uzima ulio katika Kristo Yesu uwe ndani yako kwa jina la Yesu, uwe ndani mwako kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ndio maana kanisa lazima tuwe makini. Wewe sio dhaifu kwa kiwango unachojitazama. Usitumie macho ya akili zako kujitazama, zitumie akili za Mungu kutazama kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka.
Amen.